Alama sala ni watazamaji wangu wapendwa, mahali popote mnaponitegea masikio, aidha la kushoto ama la kulia. Bila shaka leo tumefika ule wakati mwafaka wa kupatia ndondoo za matukio ya juma hili. Kaa chonjo, makinika ili tuweze kuandamana nawe kenye kenye anzia sasa hadi tamati. Ndondoo ya kwanza ni kwamba maonyesho ya vitabu ya kimataifa ya Nairobi ambayo yalikuwa yameanza juma lililopita yanatia tamati leo Jumapili, ambapo tumeshuhudia waandishi mbalimbali huku wakiwa wanaonyesha vitabu mbalimbali hususan katika mtaala huu mpya wa CBC, hususan vitabu ambavyo vitakuwa vinatumika na wanafunzi wetu wa darasa la 8. Maonyesho haya yaweza kufunguliwa rasmi na Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi Bwana Duale, na miongoni mwa wageni mashuhuri waliofika pale ni waandishi kama vile Bi Beth Mugo, kulikuwa na wengine kama balozi wa Irani humu nchini, balozi wa Argentina humu nchini, bila kuwasahau Daktari Frank Njenga na wengineo wengi, bila kumsahau msomi maarufu sana ambaye anaitwa Francis Muthaura na Profesa Ratemo Michieka walihudhuria pia. Hali kadhalika katika utafiti uliofanywa hivi majuzi, juma lililopita, Ijumaa ama Alhamisi, imebainika kwamba mbunge wa eneo la mbunge la Westlands ndiye mbunge mchapakazi kote nchini. Amewapiku wale wengine na kuibuka kidendea kuwa mbunge ambaye amefanya kazi, na bila shaka wale wengine wanastahili kufuata mfano wake. Leo hii naye tukiwa hapo hapo, seneta ambaye aliibuka kidendea na kuwa seneta ambaye amefanya mengi katika taifa letu la Kenya tangu achaguliwe, alikuwa si mwingine bali ni seneta wa Kitui kwa jina Mheshimiwa Seneta Kiio Wambua. Tukitoka hapo twende moja kwa moja ni kwamba baada ya kilio kingi na kujaribu kwingi, nchi za mataifa ya Kenya, Tanzania na Uganda wamepata kibali cha kuandaa shindano kubwa la AFCON mnamo mwaka wa 2027. Hii ni baada ya uamuzi uliofanyika kule nchini Cairo. Iliyosalia sasa ni wananchi ama mataifa hayo matatu yaweze kuandaa nyuga ama uchanjaa, vichanjaa ambavyo vitatumika katika kifute hicho ambacho bila shaka wao kama mataifa waandalizi wamepata mwaliko wa kushiriki moja kwa moja. Tuende sasa katika gatusi ya Makueni. Hiyo jana na pia siku ya Jumamosi ilikuwa ni furaha iliyoji baada ya kupata dayosisi yao mpya. Ikumbukwe ya kwamba hapo mbeleni Makueni, gatusi ya Makueni ilikuwa inashiriki pamoja katika dayosisi moja ikiwa na ile ya Machakos. Lakini hayo yote yamekuwa historia baada ya dayosisi ya Makueni kupata dayosisi yao mpya chini ya Bishop Paul Kairu ambaye alikuwa bishop kule maeneo ya Mlima Kenya huko Embu. Tukitoka hapo sasa tunaenda moja kwa moja na ni habari ambazo ni za kutamausha na kusikitisha ni kwamba mjukuu wa rais wa kwanza wa Afrika Kusini ambaye ni Mheshimiwa Nelson Mandela, binti mjukuu wake kwa jina la Zoleka Mandela ameaga dunia. Ama kweli ni habari za kusikitisha na kutamausha, kwani huyu mbindi ameaga dunia akiwa na umri mchanga sana, miaka 34. Na lilompelekea kuaga dunia ni gonjwa hatari, gonjwa sugu la saratani. Mungu na ailaze roho yake mahali pema peponi. Tukigeukia katika ligi kuu ya Uingereza wikendi hii ni kwamba hiyo jana tuliweza kushuhudia mvua ya mabao ambapo timu ya Tottenham ilichabanga timu ya Liverpool bao 1-2. Nayo Aston Villa ikatoka mabao 6 dhidi ya 1 la Brighton. Bournemouth ikaichabanga ama ikachabangwa na timu ya Arsenal mabao 4, nayo ikatoka nunge. Everton bao 1, Luton mabao 2. Man U bao nunge, Crystal Palace wakaishinda kwa bao 1. Newcastle mabao 2, Burnley 0. West Ham mabao 2, Sheffield 0. Na Wolves ikaichapanga Man City mabao mawili, nao Man City wakafanikiwa tu kupata bao moja. Leo hii Jumapili, bila shaka macho yote yanaangazia kule ambako tutakuwa na kifute kikali sana dhidi timu mbili kali kweli kweli, Nottingham ikichapana na Brentford. Na kesho Jumatatu bila shaka kutakuwa na timu moja kali sana ambayo ni Fulham itakuwa inachuana na Chelsea. Na msisahau pia msimu wa mchoo ama ukipenda vuli ndio huo unanukia. Na kulingana na watabiri wa hali ya anga ni kwamba msimu huu utaanza mnamo tarehe 10 mwezi wa 10. Kwa hivyo enyi wazazi, enyi washikadau, tukianza na serikali lazima tuhakikishe tuweke mikakati tuone ya kwamba hii mvua ambayo inatarajiwa ya El Nino isiye katupata mahali pabaya. Kwa hayo mengi na machache katika jukwaa hili la dondoo za hapa na pale, kwa heri ya kuonana.